Yes, sasa tukielekea huko duniani bado mambo ni mengi sana, masuala mazima ya kubishana kwenye mitandao ya kijamii ikiwemo Facebook, Instagram, X zamani kama Twitter kwa baadhi ya wasanii, au sio bana? Sasa huko duniani ni baada ya mabishano dhidi ya marappers hawa wawili wakongwe zaidi, namwongelea mtu mzima Rick Ross na mwongelea na mtu mzima 50 Cent. Bana, kuna mambo mengi sana ambayo yalitokea kipindi cha nyuma, lakini right now bado kama yanafufuka fulani hivi. Hii ni baada ya kucheki page ya mtandao wa Instagram wa mtu mzima Rick Ross na kuonyesha kuwa amemjibu kwa namna fulani 50 Cent, the way ambavyo 50 Cent alimdisi. Sasa Rick Ross alianza kwa kusema kuwa nahoji ama najaji mafanikio yako kutokana na kitu ambacho kinaendelea right now, nikicheki pia na mpango wa kununua haki miliki za muziki wako. Mbali na hapo pia Rick Ross ameongelea swala zima la studio the G Unit, ambapo CEO wa G Unit ni mtu mzima 50 Cent, na amejaji na kusema kuwa maendeleo ama miradi yote 50 Cent ambayo anaisimamia bado haziendi fresh, bado zinayumba kidogo kiuchumi. Sasa Rick Ross amemdisi 50 Cent kupitia page yake ya mtandao wa Instagram. Hii ni kuonyesha hajapendezwa na kitu ambacho 50 Cent amekifanya. So imepelekea kumchana mtu mzima 50 Cent kwamba nina mpango wa kununua haki miliki zako. Ukicheki pia marappers wa sasa hivi kitu ambacho wanakifanya, bifu mbalimbali. Sasa hili bifu la hawa wakali wawili, ugomvi walikuwa wanao, alafu kaja ukaisha. At the end of the time right now pia umesimama. Januari 2009 nakumbuka ndo ugomvi wao ambapo ulianza ukaenda kwa namna fulani, alafu at the end of the time ukazima. Sasa nikukumbushe tu kuwa studio The G Unit inasimamia mziki, lakini pia inasimamia movies mbalimbali. Sasa moja ya movies ambazo zimetokea ndani ya G Unit ni pamoja na Power, ambayo ni series ya Mablack series ambayo imefanya vyema sana kwenye tasnia ya movie kutokea pale nchini Marekani, lakini pia duniani kwa ujumla. Movie pia kama BMF ama Black Mafia Family ambayo ilikuwa inahusisha story ya moja ya mitandao mikubwa zaidi ya biashara za dawa za kulevya kutokea pale nchini Marekani, ambayo mwanzoni mwa miaka ya 1990 ndugu wawili Demetrius ama Big Mitch pamoja na kaka yake Flenoir ama Terry walianzisha mtandao huu hapo madawa ya kulevya. Sasa 50 Cent alichukua story kama hii hapo na kuianzishia movie ambayo inaitwa The Black Mafia Family, mfululizo wa series unaoangazia historia ya BMF. Sasa ilikuwa released mwaka 2021 Septemba 26, ndipo ambapo movie ya The Black Mafia Family ilitambulishwa kwenye tasnia ya movies duniani na ilifanya vyema sana. Tukicheki season 1 ilifanya vyema sana, season 2 ikafanya vyema sana, pia season 3 ambayo ilitoka mwaka 2024 ilifanya vyema sana. Sasa hii movie 50 Cent alimchukua mtoto wa Big Mitch ama Demetrius ambaye anaitwa Lil Mitch pamoja na mdogo wake Flenoir Jr ama Terry na kuwaweka kwenye hii movie, na movie ilifanya vyema sana. Moja ya nyota ambao pia walihusishwa kwenye movie kama hii hapa alikuwepo mtu mzima kama Snoop Dogg aliyeigiza kama Pastor, pia Eminem aliyecheza kama vile White Boys Rick, ambalo lilikuwa ni kundi linajihusisha na mtandao wa madawa ya kulevya ndani ya movie kama hii hapo. Sasa movie ambayo pia ilikuwa inaelezea historia ya ukweli, the way ambavyo BMF iliangazia pia mafanikio ya Black Mafia Family kutokana na biashara za madawa ya kulevya kutokea pale nchini Marekani, lakini pia ikaelezea anguko la movie ya The Black Mafia Family. Hiyo ilikuwa ni historia kutoka kwa wakali Demetrius pamoja na kakake Flenoir. Sasa nikukumbushe tu kuwa msimu wa tatu wa The Black Mafia Family, moja ya movie ambayo imepata mafanikio sana tangu iwe released, ilikuwa ni mwaka 2024 iliachiwa msimu wa tatu wa The Black Mafia Family. Mtoto wa Lil Mitch alikuwepo pale na kupata umaarufu mkubwa sana kutokana na movie ambayo aliact, movie ambayo ilikuwa ni historia ya baba yake, movie ambayo ilikuwa inaongelea kupanda na kuanguka kwa maisha ya The Black Mafia Family kutokea pale nchini Marekani. Hii ni baada ya 50 Cent kuchapisha ama kumdisi mtu mzima Rick Ross na kumwambia kuwa hata tiketi za show ambayo ameiandaa ilikuwa inaitwa The Bow Wow Show, ambayo ilikuwa inahusisha ziara za Millennium Tour kwa kiasi cha US dola 300,000, ukichange kibongobongo ni zaidi milioni 79.3 hivi. Sasa hiyo yote imepelekea kutokana na kitu ambacho 50 Cent alikionyesha kama utani, Lakini pia ni kama diss kwa mtu mzima Rick Ross, na Rick Ross akamjibu kama hivyo. So bado mabishano ni mengi sana, na inasemekana tu sio kwa mara ya kwanza wawili hawa hapa kuingia kwenye ugomvi. Already told you kwamba kuanzia Januari 2009 Rick Ross alidai kuwa 50 Cent alimwangalia vibaya sana kwenye tuzo za BET Hip Hop Awards ambazo zilikuwa ni mwaka 2008. So mwaka 2009, mwaka mmoja mbele, ndo ugomvi wao ulipoanzia. Sasa nikukumbushe kuwa kwenye BET, historia ya BET Hip Hop Awards mwaka 2008, Rick Ross, mtu mzima Rick Ross alisema kuwa 50 Cent alimwangalia vibaya kwenye tuzo hizi hapo, zikapelekea mabishano mengi sana, lakini pia ikapelekea diss track nyingi sana kutoka kwa wakali hao wawili. Matusi yalikuwa ni mengi. Mfano wa diss moja ilikuwa ni 50 Cent alidondosha ngoma za kumkashfu Rick Ross, lakini pia alifanya mahojiano na mama wa mtoto wa Rick Ross akidai kuwa mtu mzima Rick Ross alikuwa ni afisa magereza wa magereza fulani, aache kufanya maigizo kwenye mziki, kitu kama hichi hapo. So mambo mengi sana yameendelea kutokea, lakini pia tukicheki diss track nyingine ambazo zinatokea pia huko huko nchini Marekani kama diss ya Drake pamoja na mtu mzima K Dots ama Kendrick Lamar, imempelekea kuwa Kendrick Lamar kuwa at the top kutokana na amemzidi kimaarifa fulani hivi mtu mzima Drake. Wewe unadhani ni bifu gani ambalo liko hapa kibongobongo linaweza likaenda viral? Comment hapo chini alafu itakuwa poa sana. Usisahau kushare, kusubscribe pamoja na kulike. Already told you I'm going by the name Hawk 60, the traveler, the one and only, the king of the North Coast. If you don't know, you do now, mshikaji wangu.